Kuanzia mwanzo. Tunashukuru tulipata kiwanja, wizara imetusaidia sana. Tumeweza kujenga uzio kama unaona, tumechimba pia kisima cha maji kwa sababu kulikuwa na tatizo la maji hapa. Kuna kisima ambacho pia wananchi wa karibu pia wanatumia. Mradi wa ujenzi wa minara 42 umetumia fedha za Kitanzania ambayo ni ruzuku iliyotolewa na mfuko wa mawasiliano kwa wote, shilingi za Kitanzania bilioni 6.9. Hizo ndio fedha za ruzuku ambazo tumezitoa kwa ajili ya kuhakikisha hiyo minara 42 inajengwa. Tuna imani kwamba minara hii itaenda kutatua changamoto nyingi ya mawasiliano iliyokuwepo, na kwa sababu ni teknolojia tutafanya tena survey tukishirikiana na wenzetu wa wizara pamoja na TCRA ili tuweze kuona kwamba kama kuna maeneo yamebaki, sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba Zanzibar yote inakuwa na huduma nzuri ya mawasiliano.
Minara 42 imejengwa katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba, katika shehia 38 na karibu vijiji 80 vimenufaika, lakini kwa hesabu za haraka haraka zaidi ya wananchi 300,000 katika maeneo ambayo minara hii imejengwa, hii mipya 42, watanufaika na huduma hii.
Shehia 38 ziliainishwa kuwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma za mawasiliano, ambapo mahitaji halisi yalikuwa ni kujenga minara 42 kupitia mradi maalum wa kimkakati wa kuhakikisha maeneo yote ya Zanzibar yanapata huduma bora za mawasiliano. Kama ambavyo mtendaji mkuu wa UCSAF ameeleza, UCSAF imetoa ruzuku ya kiasi cha shilingi bilioni 6.9 kutekeleza mradi huu. Mheshimiwa Rais, lengo la mradi huu wa ujenzi wa minara ilikuwa ni kuhakikisha kuwa Zanzibar inapata huduma za mawasiliano kwa 100%. Lakini tunajua inawezekana bado kuna maeneo machache hayajafikiwa na mawasiliano, na hivyo basi baada ya kukamilika kwa shughuli hii tutafanya tathmini, na nikuahidi tutafanya tathmini tuone maeneo yaliyobaki. Tulipoanza mradi huu, Mheshimiwa Rais, mwezi Januari mwaka huu, tulikuja ofisini kwako kutoa taarifa ya kuanza kwa mradi huu, na leo tena Mheshimiwa Rais tumekuja kutoa taarifa ya kukamilika kwa miradi hii miwili ambayo tunaamini kabisa itakuza uchumi wa Zanzibar na Tanzania kwa kiasi kikubwa.
Kwa hakika hatua hii inafungua ukurasa mpya wa maendeleo ya mawasiliano hapa Zanzibar na kuipaisha nchi yetu kwenda sambamba na ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia ambao sekta ya mawasiliano ya kisasa ina umuhimu mkubwa. Kwa mara nyingine, napenda kuwapongeza wizara zetu mbili kwa kushirikiana vyema katika kuhakikisha utekelezaji wa mradi huu unafanikiwa kama ulivyokusudiwa. Ni dhahiri kuwa kukamilika kwa kituo hiki kutaleta manufaa makubwa ya mawasiliano kwa wananchi wanaoishi maeneo haya pamoja na maeneo ya jirani, hususan katika wilaya ya Magharibi B. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, bila ya shaka kituo hiki kitasaidia sana kuchochea ukuaji wa huduma za uhakika za TEHAMA ambazo kwa sasa zinagusa moja kwa moja maisha ya wananchi kiuchumi na kijamii. Wananchi wengi hapa Zanzibar hivi sasa ni watumiaji wakubwa wa huduma hizi za TEHAMA ambazo katika baadhi ya maeneo hazikuwa za uhakika. Kwa hivyo ni dhahiri kuwa hatua hii kwa wananchi wa Bwefuni na maeneo ya jirani ni jambo la faraja. Wito wangu kwa wananchi nyote, muwe walinzi wa miundombinu na majengo haya pamoja na kuzitumia huduma za kituo hiki kwa lengo lililokusudiwa.